Ah, hamniwezi, si niliwaogesha jana.
Sinakwambia? Acha tuone.
King Stepa
Tuone nani?
Naona leo hamniwezi lolote.
uongo.
Ona paka wachezea mimi.
Wewe huyu ndio haoni kabisa. Sababu
Huu green wangu jana shida huo. Soka na burudani.
Cheza.
wanchezea mimi, tulia.
Uko wapi green wangu?
Cheza hiyo hapo. Nimewaambia hii game hamniwezi.
Sasa cheza wapi?
Hamniwezi kabisa.
Cheza babu.
Sisi ndio mataikuni hizi game.
Ah, Miriam. Mambo?
Ah, sasa hebu ngoja. Nini baba? Oh, vipi uenda wapi?
Asita kuongea naye yule dem pale.
Hebu sikiza. Yule si best yako na huyu best wenu kwanza leo umekufa. Na ikizidi hivyo bro, hata mimi na wewe urafiki uishe kwa sababu gani? Haiwezi kuwa mimi napata tabu kumlipia mtu school fees asome, alafu nyumbani naletwa maskandali kibao ya yule demu.
Mi sijui kama ni sister yako brother.
Hujui? Sasa jua yule sister, alafu sikiza.
Ndio niambie sasa, tosha.
Haiwezi kuwa mimi daily naletwa kesi bro. Umeona? Juzi yenyewe nilikuwa nasuluhisha kesi.
Mi sijui brother mimi.
Yule akishatoka asubuhi arudi. Sikiza kwa taarifa yako bro. Miaka ni 30. Wewe usikii? Miaka ni 30 bro.
Asikujua bro, sikujua bro.
Sababu yule mwanafunzi yule mwanafunzi nini?
Ah. Bro. Samehe huyu jamaa, hakujua maybe.
Nimsamee nini?
Sikujua mimi, sikujua mimi
Nimsamee nini na daily tuko naye
Wajui.
brother.
kikaoni huyu?
Kweli mwenetu lakini maybe hakujua kama dadako.
Hakujua.
Hajawahi
Ah.
Sasa sikiza, iwe
kuniambia hata siku moja.
Wewe.
uwe hebu sikiza. Uwe wajua ama hujui, mwanafunzi mheshimu. Tini bro.
Sawa, mwanangu umesikia maneno lakini
Samehe kwa hilo.
Wewe si unajivaa kidume cha mtaa?
Ah, sio hivyo brother.
jifunze sengine.
Wakati mwingine heshimu.
Sawa brother, sawa.
Jifunze. Tufanye mambo yetu kule mzee, achana nayo mambo ya shaisha. Ah, dunia hiyo bwana. Ah, uliza.
Angalie.
Mapenzi hayana kipimo mapenzi.
Gari zingine hazina leseni bwana. Ah.
Wakati wowote waweza fanya wanda zako alafu kashangaza watu.
Sasa makinika bro.
Ni sawa bro, kwa vile nishaelewa hakuna shida.
Ushaelewa? Ah. Kama umeelewa rafiki yangu sawa, imeisha hiyo.
Ushanisamehe
Kitambo tu mbona. Tunaendelea ama vipi? Sana shamba.
Au si?
pamoja sana.
Yeah.
Mama, nisikilize leo, nina jambo moyoni, sio dharau, ni ukweli tu. Mama, umenilea kwa upendo mwingi, ukanifunza maisha ya heshima, lakini kuna jambo linaniumiza unapotaka kunichagulia mpenzi wangu.
Jambo mama.
Ah, mimi nashukuru mwanangu. Niambie vipi?
Salama.
Za utokako.
Nimeenda ulikonituma. Nimemkuta yule mzee, nimezungumza naye. Ikiwa atapata basi itakuwa vizuri na mimi. Yeah.
Ah, ndio vizuri. Mimi nataka tu mambo yawe sawa, kuna shida.
Okay.
Ila vipi mwanangu? Kuhusu yale mambo yetu ambayo watu waongea kila siku nilikuwa nakusisitiza.
Mambo gani mama?
Yale ya mtoto Shwaledi mwanangu, ulifikia wapi kwani wewe? Ama ndio umtaki kabisa?
Mama, hayo ndio yako ya kila siku. Yaani mpaka na regret kuja huku.
Sasa mwanangu, si mimi nakwambia yule mtoto ni mtoto mzuri, anakufaa kimaisha. Si hivi hivi, hata kimaisha pia.
Unajua hisia zako ziko vizuri kwako. Na macho yako pia yanaona kwamba yule msichana ni mzuri kwako. Lakini mimi sijaridhia.
Haujaridhia kivipi?
Nilikwambia vizuri kwamba mapenzi ni hisia. Sina hisia zozote kwake mama.
Yule mtoto ni mzuri kabisa yani. Tena kifedha pia anatupatia hela mwanangu. Alafu tena sitoshe anatujali. Lakini sasa wewe hutaki kabisa. Kwani wewe wamtaka nani mwanangu?
Kwa hivyo wewe unampenda kwa ajili ya pesa.
Si kwamba pesa tu, tabia njema pia yuko nayo.
Ulimjua saa ngapi mamangu? Lakini
Yule msichana namjua vyema sana yule binti. Yule binti ni mtu mwenye heshima na ni mtu hard working. Ushanielewa? Ni mtu na mambo yake yule, na alikupenda vyema sana. Kwa nini usikubali tu?
Umuoe.
Baba aliniambia anakuja kuongea na wewe. Na vile unazungumza ni kama kwamba hajaongea na wewe. Kamsikize baba kwanza.
Sasa nimsikize baba vipi?
Sawa?
Hebu kaa hapa.
Mama ushanikera tayari. Hata nilikuwa niingie ndani nibadilishe niende shambani. Saa hii sasa ushanikera.
Huyu mtoto vipi? Taisi karogwa si bure. Mimi namtakia mambo mazuri au yule mtoto shualedi. Lakini sasa tu kumwambia hataki. Kile kumwambia hivi wakupeleka hivi. Sasa mimi wacha tu ajichagulie yule anataka. Sina maneno mengi.
Mama, nilikuwa huko mlango mfungwa.
Naam. Maana wewe kwa kuzunguka namba moja. Haya watoka wapi?
Nilikuwa nimeenda kutembea, nimeenda kule juu kule kwa rafiki yangu, nilikuwa nimeenda kutembelea.
Haya mtoto asubuhi hii waenda kwa rafiki yako.
Nenda kutembea.
Haya sasa nyumba ifagiliwe iwe safi ndipo upate hizo shughuli zako nazo.
Mama ushaanza. Maana ukiniona mimi tu tarusha ushaona meji wako.
Aishaanza vipi? Wewe asubuhi hujafanya usafi ndio uanza kutoka. Nataka vyombo hapa ndani vioshwe, ufagie, ufanye kila kitu ndio uende zako kwa marafiki zako.
Yeah. Nyota Arts. Mapenzi yana nia zake, hiki ni kivuli cha mapenzi.
Sioshi mama, kama utaviosha shauri zako, mimi naondoka.
Wewe mtoto wewe. Wewe utapata mchumba kweli hali hiyo? Wewe utakwenda shinda wewe.
Nitapata.
Haya, nenda.
Mama, isharudi. Ke, sasa mambo gani haya? Mwenye nimechoka, acha nitafute mahali nikae ningoje.
Yeah. Usiku ni wetu baby, hakuna kulala leo. Tangu uingie maishani mwangu, moyo wangu haupo tena kwangu. Nikitazama macho yako ninasahau hata dunia yangu.
Ah, Micha Rhymes. Hello Micha Rhymes, mambo? Poa. Nimefika salama na wewe? Sawa. Saa ngapi? Aya, nitakwambia nikiwa tayari.
Utakuwa mwendo wazimu.
Nasikia raha. Acha nimngojee mama mwanzo.
Mimi nawaita hapa kwa ajili ya pesa za mtihani. Nyinyi hamjapeana pesa ya mtihani, na kila alikuwa nikiwauliza mwasema baba yenu anasema atawanitumia pesa na haja nitumia pesa mpaka sasa hivi. Mbidi nitumane salamu baba yenu aje. Baba yenu afika hapa namuuliza, yuwasema eti pesa aliwapatia. Kweli? Baba yenu aliwapa pesa?
Hajatupa.
Baba yenu hajawapa pesa?
Bado hajatupa.
What?
Mimi ninawaelewa vizuri sana nyinyi watoto, na nyinyi nimewalea kutoka mkiwa wadogo sana, najua ujanja zenu. Sasa kama hiyo pesa mmepitishia mahali kwengine, vichochoro chochoro zenu hizi, mtasema. Kwa maana mimi huwa nawapaga pesa kila mtakapokuja mseme mnahitaji pesa. Je, hiyo pesa mwaweza sema hapa mbele ya mwalimu wenu na msimuogope, mlinapeleka wapi pesa ya shule?
Sasa kama baba utupatii pesa, wategemea pesa ukitupatia tulete shule tufanye nini? Si pesa tulitumia.
Dusty road then ocean breeze. Turn that corner, palm tree leaves. Blue gate, gold sign, paradise written like it's yours and mine. Kids play pool by the mango stand.
Shikamoo mwalimu.
Ah, baba jambo. Muendeleaje?
Salama.
Kumbe mwalimu.
Jambo.
Jambo.
Ah, mwalimu za sasa.
Nzuri, sijui wewe uendeleaje?
Mimi mzima kabisa, na wewe?
Mimi mzima sana.
Naona umetoka shughuli shughuli.
Natoka sokoni mara moja. Muendeleaje nyumbani na hao?
Wazima kabisa, nimewatembeza tembeza hapa mtaani kidogo. Sasa tarudi polepole nyumbani.
Sawa, ndio.
Hebu tangulieni mbele kidogo, kuna sehemu kidogo nataka kuongea na mwalimu wenu.
Pia mimi hapa.
Pata shangazi zako.
Sawa.
Hebu nikuulize, kuna mtu alikuwa aniletee mzigo, sijui kama wewe ndio umetumia huo mzigo aniletee.
Hapana, mimi sijaona mzigo wowote ule.
Kusema kweli, kuna mzigo ulikuwa unatoka direct kutoka juu. Sasa kuna angel alikuwa aniletee, na mimi nilipokuona tu nikaona wewe ndiye angel. Naamini wewe ndio umeniletea huo mzigo.
Nakwambia mimi sijapokea mzigo wowote.
Sawa, yasiwe mengi, ila tangu ile siku nikakuona shule, nilisikia moyo wangu unapiga kama spika.
Umependa nini kwangu?
Ah, madamu, nilichokipenda. Ah, nimependa vingi kwako yani. Vyote.
Wewe acha kunivuruga akili. Mimi nishazoea maisha ya kuhustle peke yangu nikilia mtoto wangu. Sitaki stress. Nishaumizwa sana. Sasa sitaki kuumia tena kama nilivyoumia mwanzoni.
Kumbe mtoto wako?
Ndiyo, ni mtoto wangu.
Uzuri unaye mtoto na mimi unajua watoto wangu. Na kama nimekupenda basi nitakupenda na mtoto wako. Na mimi pia nishawahi umizwa, kwa hivyo sitaweza kukuumiza maana najua uchungu wa kuumizana.
Kidogo acha nitakufikiria kwa maana nilikuwa niliamua tayari kuishi peke yangu.
Ah, nitashukuru sana kama utanifikiria. Na huko kufikiria kusichukue muda. Maana mwenzako siwezi lala. Na kuwaza tu wewe tangu hiyo siku. Sasa madam, tutaonana.
Sawa, pamoja.
Mimi nikingoja jibu lako la.
Haya, sawa.
Dusty road then ocean breeze. Turn that corner, palm tree leaves. Blue gate, gold sign, paradise written like it's yours and mine. Kids play pool by the mango stand. Laughter spilling like the white sand. Bellboy dancing as he grabs your bag. Karibu, welcome. You can drop that drag.
Hello madam.
Wasemaje?
Unajua mwenyewe mtoto mrembo sana.
Ndipo uambiweje?
Sikiza Lela.
Nini?
Mimi Lela najua Kifimbo mimi nakupenda sana.
Hata wewe uko handsome na hilo jina peke yake.
Napenda kusikia hivyo. Sikiza. Nimetafuta msichana muda mrefu. Lakini wewe Lela ndo nakupenda. Naomba ukubali maneno yangu.
Eti anakuita nani?
Mimi ni Kifimbo.
Nimeona una dhamira nzuri kwangu, lakini mimi sio type yako. Siku nyingine usije hapa kwetu kunisumbua sumbua, mwenyewe nafanya vitu vyangu. Na uwe mara yako ya mwisho kunifatafata hapa kwetu. Na ukiniona njiani wewe usinisumbue sumbue, uone kama kituo cha polisi. Kwenda huko.
Moyo una maamuzi yake, lakini hayafuati mantiki. Unayempenda hakupendi, Anakuona kama rafiki tu, unamtafuta usiku na mchana, lakini yeye moyo wake uko kwa mwingine. Anayekupenda humpendi, unamkimbia bila sababu, anakutazama kwa matumaini.
Naam.
Mimi nimekuja.
Ndio.
Nakumbuka kipindi kile nilikuja hukuwa sawa. Ila leo nimekuja na watoto wako hawa na dadako. Kama vile nilivyokuelezea kipindi kile.
Ndio.
Ndio sasa hawa watoto wamenishinda, nimeona nikuletee wewe kama watoto wako, ukajaribu kuongea nao na kuwaelimisha.
Sawa. Cute na Zaida na dadangu, hivi mna shida gani?
Hatuna shida.
Hamna shida. Mbona kakangu amekuja na malalamishi sasa hapa kuhusu nyinyi? Hivi nataka kujua mwasoma kweli?
Ndiyo.
Usomi?
Nasoma.
Mbona umenyamaza na nimeuliza nyote swali?
Simu zangu ashajibu.
Oh, onekana sasa wewe ndio ule samaki mbovu ambaye atakaribu samaki wote. Hebu nieleze, maneno anayosema kaka ni ya kweli ama ni uongo?
Hakuna ukweli wowote.
Eti hakuna ukweli wowote wakati kaka amekuja na malalamiko hapa? Kwa hiyo huyu kaka anakusingizia ama anawasingizia nyote, si ndio hivyo?
Ndio.
Hivi attendance ya shule iko vipi kwenu? Na kaka, ushaifuatilia attendance yao ya shule?
Yeah.
Iko vipi?
Poa. Maana hata ukiangalia mtihani waliofanya juzi, huyu alikuwa wa kwanza kutoka mwisho.
Ndio. Kwa hiyo hivyo ndo mnavyoishi na kakangu, ndo maisha mmejichagulia kuishi hivi. Mnajua maisha nini? Ama mnajua umuhimu wa elimu nini? Alafu wewe shangazi, ambao ni shangazi yao, hao watoto nao unashindwa kuelekeza?
Una shida gani? Sinaona wako sawa.
Wako sawa.
Huyu ndiye amewaharibu kabisa. Huyu alikuwa kae mfano mwema kwa anti zake, lakini yeye ndiye wa kwanza kutoka asubuhi anarudi usiku, hajulikani mahali anaenda. Sasa yeye hata ukimuuliza hiyo atawatetea, maana wao moja lao moja hao.
Sasa dada, kazi yako gani?
Sikuwapikia.
Kuwapikia. Lakini kuwaelekeza njia sawa huwezi.
Mimi naelekeza na mimi naona wako sawa. Ama nyinyi mko sawa?
Tuko sawa.
Wanangu, maisha ni elimu. Kitu cha kwanza mjue hivi, elimu ni maisha. Kwa kila kitu dunia hii kinapitia elimu. Sawa, mmefunga shule hivi, hamna assignment? Mna muda wa kuketi chini mkafanya assignment zenu, lakini mnaona umuhimu kuzunguka, hakutawasaidia. Elimu ndo ufunguo wa maisha. Education is the key. Huwezi succeed kwa life kama huna elimu. Without education or knowledge you have nothing. Kwa sababu huwezi miliki mali kama huna elimu. Kwa hiyo sasa hivi mtaona mnamsumbua kaka, mnampatia stress kaka, kumsumbua huku na huku huku na huku, mkiona ufahari, lakini baadaye mtakuja juta, na sitaki iwe hivyo.
Yeah. Usiku ni wetu baby. Ah, hakuna kulala leo. Tangu uingie maishani mwangu, moyo wangu haupo tena kwangu. Nikitazama macho yako ninasahau hata dunia yangu. Unanifanya nicheke bila sababu.
Mama, leo kuna maneno ningependa niwaelezee. Nasir hayuko, lakini ningependa angekuwa hapa, ila akiwepo utamuelezea. Sasa mama Naomi, katika harakati zangu za kuwa kazini na mipango yangu mengine, nimeona umri unaenda.
Ningependa na mimi niwe na kwangu. Omi pia ningependa uwe na mtu wako na wewe. Mimi ni mtoto wa kike, hapa nyumbani nitaondoka niende kuwa na kwangu. Afa ulete mwanamke mwenye heshima ambaye atamheshimu mama. Sitaki nikitoka hapa uanze kuhangaika na wasichana wa ovyo, wasichana ambao hawana nidhamu, hawana heshima. Nyumba ni mwanamke na mwanamke mwenye heshima. Kwa hiyo ndio maana nimekutafutia mwanamke mimi mwenyewe. Nasiri na yeye pia nimemtafutia mwanamke mimi mwenyewe. Sitaki muhangaike na wanawake ambao hawana nidhamu huko nje.
Sasa Nasiri, kuna msichana mwenye huwa yuwaje akitafuta Nasiri. Wewe wasema waletea Nasiri msichana, na kama wenyewe wamependana na yule wamuoe huyo, manake yuwaja siku zote akiulizia Nasiri, ingawa hawajaonana, lakini juzi ilikuwa siko nimeenda kwa mazishi, ndio nikasikia alikuja akapatikana na Nasiri. Tuelewana wewe na kakao.
Dada, mwenyewe na mtu tayari na huyo mtu mwenyewe nishampenda. Sasa sijui wewe unanitafutia, nikwambia unitafutie ama umeamua tu ufanye maamuzi yako mwenyewe. Mimi yule msichana nimempenda, hata kama tulikosana mambo madogo madogo, lakini mimi bado nampenda.
Huyo msichana mwenyewe ushawahi kuonyesha nani hapa nyumbani? Nakuuliza tena, umewahi kumleta huyo msichana hapo ukamwonyesha mama ama mimi ushawahi kunionyesha ukaniambia huyu ndio msichana ambaye nampenda? Kwa nini usimlete tumuone?
Yeah. Ah, ah. Mapenzi yana siri nyingi.
Sasa utaniletea huyo mwanamke ambao wampenda, lakini kabla ya huyo kumleta, mimi lazima nikuonyeshe yule ambaye nimempenda mimi.
Lakini dada, wewe sinasikia una mzungu.
Hakuna lakini hapo. Mzungu ndiye yuko, hakuna cha kusikia.
Mbona hujamleta tukamuona ama mama umjue mzungu?
Atakuja, kwani chakula ambacho mnakula mnafikiri pesa zinatoka wapi?
Ni vizuri hao wanaozungumza Omi, umlete tumuone. Sasa wampangia mwenzio wako hajajulikana, na wewe ndio mkubwa, waoneshe wadogo zako mfano mzuri.
Mm.
Niko na mtu nitamleta, lakini nikimleta hapa hata mimi nina majukumu, nitabidi nienuke hapa nikaishi naye.
Ni sawa, si vibaya, lakini hao kaka zako pia ndio wamemjua.
Ndio maana nataka hapa nyumbani pawe na mwanamke sahihi.
Anza na wewe kumleta.
Nitamleta, yuko njiani kaka, kama si leo hata kesho na siku nyingine pia siku.
Haya wanangu, wewe mama yule wako uliompenda ni sawa, mwache Omi na yeye ajichagulie mwenyewe mwenye atampenda. Nasri na yeye mwenye atampenda. Mimi muhimu wangu nawaombea kila mtu awe na mtu wake mwenye amempenda. Naomba mpate wajukuu
Mama wawadekeza sana watoto wako wa kiume. Mimi nitawalisha nyinyi mpaka lini? Afadhali Nasiri anaweza kujitoa akaenda akajitafutia kabangaiza. Wewe kila siku uko hapa, wewe na mama, mama na wewe. Mama anakutetea sana wewe.
Wewe si una mzungu wewe.
Kwa hiyo mzungu wangu ama wako?
Nasemaje, riziki ikifika na yeye pia kibarua atapata. Kama yuwazunguka na hajapata afanyeje? Sasa wewe kama uko na nafasi, uko na mahali hapo unaweza mchukua huyu mdogo wako umpeleke, kwa kuwa atafanya kibarua, ni vizuri. Lakini ukimrapia ndio umwambia nini?
Lazima uwe na mke na ujitume. Nyinyi ndio watoto wa kiume, mwafaa muangalie mama na sio mimi.
Wewe umesema waenda airport kupata mizigo, inuka uende.
Na wewe nuka twende ukanisaidie mzigo.
Nilijua tu anitaja mimi. Ondoka.
Siri naye kwani ameenda wapi leo? Tokea kulipokucha haonekani, na hao wengine washatoka.
Yeah. Ah, baby. Usiku.
Mama nakwambia itabidi tuwe twende baadaye huko kupata mizigo. Huyu mzungu wangu yuaja. Amenipigia simu yuaja na micharangi. Sasa nitabidi nimsubiri afike, baadaye ndo mimi na Umi tutaenda kufuata hiyo mizigo.
Sasa huyo mzungu wako yaja miguu ama yaja na nini? Maana sijaelewa.
Yaani anapenda vitu simple, mazoezi mazoezi kwao ndo yenyewe.
Hivyo sasa hapa juu tutasikia ndege.
Airport hapa kwani.
Toba. Haya dada, sasa tungoje huyo mzungu wako akuje. Kwanza wewe sina hela mimi sio tinga. Sije kapata hela.
Yako ni hayo tu, wapenda pesa, jitume mtoto wa kiume. Hey.
Sasa mzungu yuaja dada nini?
Sasa mzungu wangu wako.
Maokoto lazima.
Sasa mzungu si wa dadake, shida iko wapi?
Ah, sawa mama.
Na akija dadake na yeye kaka pia ampata.
Mm.
Kabisa.
Shida iko wapi?
Jitume mtoto wa kiume, acha aibu ndogo ndogo. Mimi mzungu anipa pesa, mimi sio zako. Nenda katafute zako, katafute kazi, jitume mtoto wa kiume. Ama usubiri wao ambao nitakuletea kama ana pesa akulishe, so unataka kulishwa eh?
Hebu ushaanza kunipiga mikwara, si?
Hamna cha mikwara, nakwambia kwambiana kuko.
Sawa, ngoja mzungu wako akuje.
Na ehe.
Hapaondoki mtu hapa mpaka hela.
Nakwambia atanipeleka Russia. Kija namwambia take me to Russia, take me to Russia, lazima niende Russia.
Auondoki hapa mpaka nipewe mauko.
Sasa nyenye mwapigizana makelele, mgeni hajafika. Sasa mgeni akiingia hajawapata hivyo mwazozana. Sasa ushamwambia, kwani ukipewa pesa ukimpa na ni mdogo wako, shida iko wapi?
Sawa nyinyi ngojeni niende Russia, nitawatumia pesa ule kijaza choo.
Si mimi nasubiri nitaongea naye mwenyewe, shemeji ataelewa.
Basi tutaenda sote Russia, sikuachi mdogo wangu.
Asiendi Russia. Wewe kama unaenda enda, lakini mimi pesa lazima nipe.
Sasa si ndio tutaenda sote Russia, utajichanganya huko mbele mbele, mbele kuko rahisi.
Mbele kuko rahisi.
Eh.
Ah, sawa tutaona.
Mama pia akitaka tuwampeleke.
Ataenda Russia vipi? Nyote mkiondoka, mimi nitabaki na nani?
Twaiuza hii nyumba mama nawe.
Huyu mwanangu atabaki hapa hapa atatoka.
Namshangaa.
Tampeleka wapi mama? Anamdanganya tu, wewe mwenyewe ajui lolote, ajui kizungu, ajui lolote, tunakuniaibisha huko mbele mbele.
Sasa hizo
Udharau hizo.
Hamna cha udharau.
kashfa hiyo ndo atakumpeleke huko kashifu mzuri na mzungu wako.
Udharau.
Aende wapi mama huyu? Ashazoea kula wali mwenyewe, hakuna wali huko. Baki hapa hapa.
Sasa abaki hapa, mwache abaki hapa, si wao alale tu hapo.
Odi.
Karibu, karibu.
Haya.
Karibu, karibu.
Eh.
Niambie.
Poa sana kwa.
Fresh.
Ah, na mgeni huyo.
Hi.
Eh.
Meet my mom here and my brother.
Hi, Mom. How are you? I'm good. Hey, how are you, bro? How are you?
Fine, thank you.
Fine.
Welcome, welcome.
Okay. Yeah, thanks.
Shemeji huyo.
Eh.
Acheka nini Omi?
Hey. Kwani bro, kuna shida gani?
Wacha shemeji yako. Sasa mama, huyu ndio huyo mzungu nilikuwa nakwambia.
Haya, kwa hiyo huyo ndio huyo mzungu.
Ndio mzungu mama.
Twashukuru Mwenyezi Mungu anatuletea baraka, alhamdulillahi rabbil alamin.
Nakwambia.
Pia karibu kwetu ndio hapa.
He's saying welcome home.
I'm good.
Good.
Yeah.
Atakunywa kinywaji gani ama mampangia atakula nini mgeni huyu?
Coffee?
Like water, a glass of water, yeah.
Water? Maji.
Baridi ama moto? Maji hayo.
Cold or temperature?
Cold, cold. It's okay, yeah.
Cold.
Bro, nini mbaya? Mbona unaona wazamia yuzi huko?
Mkanyaga.
Nini mbaya?
Omi, mbona uheshimu mgeni?
Mimi nashangaa huyu jamaa cheka cheka tu kama mwewe hapa. Kuna nini?
Shemeji
Oi.
kalala njaa. Welcome.
Oh, thanks.
Karibu sana.
Yeah,
Ah. Babu wewe. Wewe sister du, vipi huyu?
Ah, yacheka. Mbona hiyo yacheka?
Kwani ngoja ni maji.
wow. Nice.
Wajua mwenyewe kitu gani?
Okay.
Yeah.
You're good.
Thanks.
Mama mkanya, umeona Omi tabia zake.
Ah, yuwajua nalolifanya, acha nitamuuliza.
Sio vizuri mama. Shemeji yako.
Si mtoto mdogo, yuwajua mwenyewe anachokifanya, nitamuuliza hapa hapa.
Vipi bro? Mbona cheka cheka siku Umeona nini kwa? Oi. Huyu vipi huyu? Mwezi mchanga bana.
Watu wakanyagana tena.
Wewe nini babu keti nini mbaya bana?
Mimi namshangaa ni voga voga tu kutoka nikaa mimi navumilia.
Mgeni heshimu mgeni bwana, mbona kwa hivyo bro?
Mama, sina kwambia kila siku mtoto wako hana heshima.
Kwani Omi mwanangu, hebu niambie, tatizo liko wapi baba?
Hebu keti hapo. Kuna nini baba?
Mapera pia iko.
Dada, huyu ndio akupeleka Russia huyu.
Kwa nini? Kwa nini?
Huyu mshikaji mimi namjua.
Sasa kama wamjua.
Kwa hiyo Omi mwanangu, waniambia mwajuana.
Sasa mama huyu si apenda kwenda bichi, lazima alikutana naye huko bichi.
Huyu tu akanae maskani huyu. Mimi namfahamu.
Maskani gani Omi?
Voga moto.
Mbona
Huyu
We bro, kwani nini? Mbona sielewi?
Huyu namjua huyu.
Wamjua kivipi mshikaji?
Ah.
Usi mzungu ukatoka Russia bro, mbona zengua wewe?
Antoka Russia, antoka hapa maskani huyu.
Maskani gani mbona
Ah.
Acha wivu.
unaibu bro nawe?
Omi ni wivu, wajua nitaenda Russia nikuache uje.
Dada umeakanyaga. Ni mbona tuelewani lakini?
We H2 vipi? Katoka Russia wewe.
He's crazy. Yeah.
Oya, dada, huyu hakuna cha crazy wala nini wewe. Hii nywele si ya kizungu hii.
Hebu nyamazeni nyote, nataka tuongeeni ukweli. Baba, wewe ni mzungu na huu mwanangu mshawaionana ama mwataka kuniambia huu mwanangu ana matatizo yake?
Mama yutoka Russia huyu Johnson.
Usisema toka Russia, kumbe ukwenda beba Kenya Kimbo atuletea asema ni mzungu.
She is asking whether you know each other.
Sitajikoroga, acha kuongea kizungu nyingi hapa wakati huu unamjua.
We wamjua kivipi? Mbona ukazana wamjua kivipi?
Na maana unielewi, sio?
Brother, I think it's a time for us to leave.
Yo.
No problem.
Let's leave.
Okay. Yeah.
Kwendeni zenu huko.
Nini kwenda vipi bro? Mbona wewe una mieyusho mingi alafu mtoto wa kiume nini baya bro?
Akwende huko. Hakuna cha mnyeusho wala ni kwendeni zenu na mzungu wenu, mzungu wapi na
Mzungu wa dadako huyu.
Omi, nini?
China kwenu.
Huyu wa wapi dada umepotea.
Vipi o baba?
Haya, mwagonja mwanangu, unguja ni mzungu, ni mzungu, ni mzungu ajua kivipi?
Ah, haya bakini na nyumba yenu.
Tukasema mwanangu mchizi, sasa chizi wewe, chizi mwanangu.
Jomba haya. Oye. Ndio hapo sasa.
Chizi kati ya wewe na mwanangu chizi nani?
Ilo.